Utapiga nikikubipu. Knock knock. Hey. Knock knock, twende. Ha. Tapata wapi mwingine like me, like me, anything you ask.
Tapata wapi mimi mwingine like you, mwingine like you. Anything you ask, baby, I do it.
Ha.
Familia yako inijue.
Familia yako. Hey. Mwingine like me, mwingine like you.
Mwingine like you, mwingine like you.
Everything you ask, baby, do it. Familia yako inijue. Knock knock.
Mwingine like you, mwingine like you.
Domokaya Vero. Knock knock. Yeah. Jide.
Anything you ask, baby, I'll do it.
Aha, aha.
Familia yako inijue.
Mama Caprinho Cabane Sovinho. Represent. Hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na che moja.
We.
Domokaya Fero.
Huyo Kabinho Forinho Mandrinho kutoka Brazil au wapi?
Knock knock.
Fernando.
Kama Brazil huyo.
Mwesinyo.
Napendaga kumwita Lady Jaydee Commando, Mama Caprinho Cabane Sovinho.
Komando.
Sovinho.
Tari.
Maana yake ni nini?
Yes, Sovinho nadhani ni wine na hiyo Caprinho yenyewe nayo ni cocktail fulani ambayo Jide waga, unajua ndo vitu vyake.
Habari ndo hiyo. Wewe si unajua Lady Jaydee mtaalamu wa vile ameyatengeneza sana maisha.
So na mimi hayo maneno nimeyajua kwake, kwa hiyo mimi akinitajia neno jipya hilo hilo ndo linakuwa jina lake AKA.
Alikuwaga sana na
Okay.
Yes.
migahawa.
Bwana, karibu sana barazani Domokaya.
Asante sana, nashukuru.
Umekuwa ni mtu wa kimya sana mzee wangu.
Ya, ukimya una mshindo na mishindo yenyewe ndo kama hii hizi ngoma ambavyo tunaachia.
Asante.
Yes, back to back.
Okay.
Lakini sio tunajua nyinyi wasanii sio wasanii. Yaani kitambo kile sana wakati. Lakini mliamsha alafu G. Mkawa mnakuja tena na Domokaya mnakuja mnaamsha G.
Mandojo na Domokaya.
Mara huyu mmoja kwa kimpango wake, wewe uko kimpango wako. Nini hiyo?
Maisha yana changamoto na muziki ni sehemu tu ya maisha, sio maisha yote, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna maisha nje ya muziki na yana changamoto zake pia, na kama unavyojua sisi huwa tunajisimamia wenyewe kazi zetu.
Yeah.
Hata mimi so far najisimamia mwenyewe. Sana sana unapata support tu za marafiki, hatuna management. Kwa hiyo ingekuwa labda tuna management ya uhakika tungesema labda tunafanya kazi hizi kwa kipindi hiki, hii tumemaliza hii tunafanya hiki na hiki, yani ziko kwenye program.
Yeah.
Sasa so far si mpaka tukipata msema tufanye ngoma tunafanya. Kwa sababu huwa tunajisimamia wenyewe na tunaamini tukikaa kimya sound yetu au muziki wetu unakuwa haupo, kwa sababu hakuna mtu anafanya style ya music ambayo tunaifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani tuanzie humo, lakini pia hii kwenda kila mtu anafanya kazi zake kwa muda huu ni plani ambayo tuliongea, wala hakuna baya kati yetu.
Okay.
Sisi tunaishi kama brothers miaka yote mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, ni kama ndugu kabisa, tumeishi muda mrefu sana.
Sawa sawa. Yaani peace kabisa.
Tunaheshimiana, tunakubali, kila mtu anamkubali mwenzie sana na tunasapotiana. Hata yeye ananisupport sana kwenye kazi zangu hizi ninavyoachia. Hata yeye aliachia ngoma yake na Isha Mashauzi last time.
Yeah.
So sasa hivi anafanya kazi zake na ikifika kamaliza ataanza kuzintroduce. Kwa hiyo tulisema kwa sababu tumekaa kimya muda mrefu kama anavyosema ndugu yangu hapa, basi tunavunjaje huu kimya? Basi tufanye mawe mengi sana, kwa sababu ngoma zetu hamna kwenye mzunguko, hamna mtu anafanya style ya music yetu.
Yeah.
Hakuna.
Basi inabidi tufanye nyingi sana, tuna uwezo, tuonyeshe uwezo. Atafanya yeye na mimi nitafanya. Alafu na yeye ikifika time ya kuachia ataachia na mimi nitasupport.
Yeah.
Yes.
Muziki wenu ni mzuri sana na tumewafahamu kupitia muziki.
Asante. Ndio.
Lakini ukiangalia pia kuna swala umelizungumzia hapo la management.
Yeah.
Tangu kipindi mnaanza muziki tumewafahamu, mnafanya shows, pesa zinaingia. Hakuna watu ambao walisema kwamba Mandojo na Domokaya tukae hapa tu sign deals, muwe chini yangu mpaka pale mtakapoacha muziki. Na sasa hivi unasema hatuna management. Kwa nini wasanii ambao wanachipukia tunaona na managers, nyinyi wa star, watu tunawafahamu, kwa nini hamna management?
Unajua huwezi kumlazimisha mtu kuinvest kwenye kipaji chako au kwenye kazi yako. Wewe mwenyewe ndio unaweza ukainvest muda wako na kila kitu. Kama unaweza kuwa convince watu basi ndio hivyo. Kwa mfano si unajua watu wanaamini wasanii walikopo mwanzo wengi wameishiwa uwezo au hawawezi kufanya comeback au wengi wameishiwa, you know. Lakini game yenyewe nayo imebadilika.